Mtakatifu Fransisko wa Assisi mara nyingi anachukuliwa kuwa mtakatifu anayejulikana na kupendwa zaidi ndani ya Kanisa Katoliki. Ingawa wengi wanamwendea kwa sababu ya kuonyeshwa kwake kama mtu aliyependa wanyama na asili, alikuwa mmoja wa watakatifu wakubwa katika historia kwa sababu yeye alikuwa mtumishi wa kweli wa Mungu aliye juu zaidi. Fransisko wa Assisi alizaliwa mwaka wa 1181 katika mji mdogo wa Assisi, Italia, takriban maili 100 kaskazini mwa Roma. Alizaliwa katika tabaka la wafanyabiashara, baba yake akiwa muuzaji wa hariri nzuri. Akiwa kijana, Fransisko alijulikana kuwa mchangamfu sana. Mara nyingi alikuwa mtu wa kutegemewa sana na marafiki zake. Na pia alipenda sana mambo ya kidunia. Baba yake alitaka Fransisko ajiunge naye katika biashara ya familia ambayo Fransisko alifanya bila kupenda. Alivutiwa zaidi na marafiki zake na kufurahia maisha kuliko kazi. Hii ilisababisha mvutano nyumbani mara kwa mara. Akiwa mtu mzima kijana, Fransisko alikuwa na ndoto za kufanya mambo makubwa. Hata hivyo, mambo makubwa aliyoota yalihusiana zaidi na kupata heshima za kidunia kuliko kumheshimu Mungu. Moja ya matamanio yake makuu ilikuwa kuwa shujaa mkubwa. Familia yake pia ilitamani awe shujaa ili hali yao ya kijamii ipande. Karibu mwaka wa 1202, ndoto ya Fransisko ya kuwa shujaa mkubwa ilianza kusonga mbele. Alivalishwa silaha nzuri, upanga na farasi na kutumwa vitani dhidi ya mji jirani wa Perugia. Mafanikio katika vita hivyo yangemwandaa kuwa msalaba katika jeshi la Papa, akitumaini kupata heshima ya kuwa shujaa. Lakini vita vya Perugia vilikuwa vifupi na vilimalizika kwa Fransisko kukamatwa na kufungwa. Fransisko alipokuwa akisubiri mwaka mzima baba yake alipe fidia ya kuachiliwa kwake, aliteseka sana na wanaume wengine waliokuwa wamefungwa. Baada ya kuachiliwa, Fransisko alikaa miezi kadhaa akiwa na ugonjwa mbaya. Kifungo chake na ugonjwa huo vilimwathiri sana na akaanza kutafakari upya maisha yake. Licha ya hayo, mwaka 1205 aliondoka kwenda vitani tena katika jeshi la hesabu ya Brienne akiwa na farasi, upanga na silaha. Kabla ya kufika, hata hivyo, Fransisko alipata maono ambayo yangebadilisha maisha yake. Katika maono hayo, Fransisko alisikia sauti ikimwambia, "Nani anaweza kukufanyia zaidi? Bwana au mtumishi? Tajiri au maskini?" Fransisko alijibu haraka, "Bwana tajiri." Sauti hiyo kisha ikauliza, "Basi kwa nini unamwacha Bwana kwa mtumishi na Mungu wa utajiri usio na kipimo kwa mwanadamu maskini?" Maono haya yalitosha kumfanya Fransisko ageuke na kurudi Assisi kutafuta mapenzi ya Mungu. Katika mwaka uliofuata, Fransisko na baba yake walikuwa wakigombana mara kwa mara. Fransisko alianza kuomba na kutafuta mapenzi ya Mungu kwa maisha yake, wakati baba yake akiendelea kusisitiza kwamba Fransisko awe shujaa au afanye kazi katika biashara ya familia. Katika mwaka huo, Fransisko alikuwa katika upendo wake kwa maskini na hata aliwahudumia wenye ukoma katika hospitali ya karibu. Wakati akiomba siku moja katika kanisa la San Damiano lililokuwa limeharibika, Francis alisikia sauti kutoka mbinguni ikimwambia, "Nenda, rekebisha nyumba yangu ambayo kama unavyoona inaanguka kabisa." Kwa hiyo alianza kurekebisha kanisa hilo, kuishi kwa upweke na kuomba daima. Mgogoro wa kifamilia kati ya Fransisko na baba yake ulifikia kilele mwaka 1206 wakati Fransisko alikuwa na umri wa miaka 25. Yeye na baba yake walitengana rasmi mbele ya askofu wa Assisi wakati Fransisko alipoacha urithi wake, akichagua Mungu pekee kama baba yake. Katika miaka mitatu iliyofuata, Fransisko alianza kuishi maisha yake mapya ya umaskini, akisali na akimtumikia Mungu. Mwanzoni, watu wengi wa mji walidhani Fransisko alikuwa amepoteza akili na walimdhihaki. Lakini kadri muda ulivyopita, Fransisko alianza kuwa na wafuasi. Yeye na wafuasi wake walitumia muda mwingi wakisali, kusikiliza sauti ya Mungu, kuhudumia maskini na wenye ukoma, na kufanya kazi kwa mikono yao kurekebisha makanisa yaliyoachwa. Ifikapo mwaka 1209, Fransisko na wafuasi wake walikuwa 12. Waliamua kuandika kanuni mpya kwa ajili ya maisha yao ya pamoja na kufanya hija kwenda Roma kupata idhini ya kipapa kwa kanuni yao. Baada ya papa kuidhinisha kanuni yao kwa maneno, Fransisko na wenzake walirudi Asisi na kuishi katika kanisa dogo linaloitwa Portiuncula. Kutoka hapo, ndugu Fransisko na wadogo wake walianza maisha yao ya sala na kuieneza Injili. Ndipo sasa, badala ya kujenga upya makanisa yaliyoachwa, walianza kujenga upya kanisa la Mungu, mwili wa kiroho wa Kristo. Francis alikumbatia umaskini na ukawa sehemu ya roho yake, na matokeo yake aliuita umaskini kama bibi arusi wake. Kwa kweli, umaskini ulikuwa muhimu sana kwa Fransisko kiasi kwamba katika maandishi yake ya mwisho, Agano, yaliyoandikwa muda mfupi kabla ya kifo chake mwaka 1226, alitangaza waziwazi kwamba umaskini wa kibinafsi na wa pamoja ulikuwa mtindo muhimu wa maisha kwa wanachama wa shirika lake. Hata hivyo, hakuwa akitafuta umaskini wa nje tu bali pia kukana nafsi kabisa. Francis aliona viumbe vyote kama kioo cha Mungu na kama hatua ya kuelekea kwa Mungu. Aliita viumbe vyote ndugu na dada zake, na katika hadithi za kupendeza zaidi kumhusu, aliwahubiria ndege na kumshawishi mbwa mwitu kuacha kushambulia watu wa mji wa Gubbio na mifugo yao ikiwa watu wa mji huo wangekubali kumlisha mbwa mwitu. Katika Wimbo wa Viumbe, ambao kwa usahihi mdogo huitwa Sifa za Viumbe au Wimbo wa Jua, alirejelea ndugu jua na dada mwezi, upepo na maji na hata dada mauti. Katika miaka 10 iliyofuata, shirika la ndugu wadogo liliongezeka kutoka wanachama 12 tu hadi takriban 5,000. Walikaa kote Ulaya na kuanza kuenea maeneo mengi. Fransisko aliendelea kuhubiri na pia alikuwa chombo cha miujiza isiyo na hesabu. Mnamo mwaka 1223, Papa alikubali kanuni ya mwisho na ya mwisho ya ndugu wadogo kwa maandishi, na Francis aliingia katika miaka ya mwisho ya maisha yake. Mnamo mwaka 1224, akiwa kwenye mafungo ya siku 40, Fransisko alipata madonda, majeraha yanayoonekana ya Kristo mikononi mwake, miguuni mwake na ubavuni mwake. Miaka hiyo miwili ya mwisho pia ilijaa mateso mengi kutokana na magonjwa mbalimbali na kupoteza uwezo wa kuona. Mnamo mwaka Oktoba 4, 1226, baada ya kushindwa kupata tiba ya magonjwa yake mengi, Mtakatifu Fransisko alikufa akiwa amezungukwa na ndugu zake huko Asisi katika Portiuncula ambapo maisha yake kama ndugu mdogo yalianza. Miaka miwili tu baadaye, Papa Gregori wa tisa alimtangaza kuwa mtakatifu na urithi wake uliendelea kukua. Mtakatifu Fransisko bila shaka alikuwa mmoja wa watakatifu wakubwa zaidi kuwahi kuishi. Njia aliyotumia kufanikisha ukuu huu inafaa kuigwa. Ingawa ni vigumu kujiona tukifikia viwango vya utakatifu ambavyo Mtakatifu Fransisko alifikia, jua kwamba inawezekana kwa sisi sote. Mtakatifu Fransisko alikumbatia mapenzi ya Mungu kwa kujitolea kwa hali ya juu na ari inayoendelea. Hii ilisababisha kuwa mmoja na Kristo na kufanya mambo makubwa kwa Mungu na kanisa lake kwa muda mfupi sana.